Wanaume walalamika na wateseka kwa sababu wanawake majumbani, hili la kwamba wanapoamrishwa watii hawatii.
Salim TV Online,
Wanawake wanakwenda na vichwa vyao, sisemi wote, wengi wao wanakwenda na vichwa vyao. Akwambia mimi sikufungwa kwetu kwa baba yangu, huwezi ukanifunga wewe. Mimi nitatoka na nitakwenda kwa time ninayotaka na pahali ninapotaka kwa muda ninaotaka kwa mapenzi yangu mwenyewe. So usiniingilie kabisa. It's not your business. Hii si kazi yako wewe. Haya ndio mateso. Mwanamume yuwaungulika kuwa yeye ni kawam ndani ya nyumba, na baadhi ya wanaume ni watu hawawezi vita, hawataki kupiga wake zao. Sasa wanaungulika ndani kwa ndani. Wallahi wachunguzeni, baadhi yao pressure, baadhi yao masukari, baadhi yao wallahi ni stress za wake zao majumbani. Na hili linafanya mpaka baadhi ya vijana wakisikiliza habari hizi waseme sasa hivi kuoa no. Ikiwa mambo ya ndoa tunayoyasikia litaskunu ilaiha, kumbe mateso sioe. Nakumbuka tu kisa kimoja, kuna mabwana fulani, nimekitoa mara nyingi kisa lakini huwa nakipenda. Kuna mabwana fulani walikuwa ni marafiki, wakikutana hapa Blue Room kila saa 4 watoka maofisini mwao Mombasa. Ile sio hii, mambo yamebadilika, taabani, wacha kwenda Blue Room siku hizi hata kahawa shilingi 3 hatuipati, maisha magumu. Basi wenyewe wakaenda pale wakinywa chai zao wakizungumza, wote wameoa. Kuna mmoja pale ana moto, awaambia nyinyi muna wake majumbani, kisha hamtulii majumbani mwenu, chai mko hapa, lunch mko hapa, mkirudi majumbani ni usiku. Mimi ngojeni nioe. Mimi nikioa tu kitu cha kwanza Blue Room hamunioni mimi, chai yangu na mke wangu nyumbani. Jamaa akamwambia tutakuona. Kweli yule bwana akaoa na alitekeleza ahadi yake. Baada ya kuoa tu wiki kama 2-3 hivi hayuko Blue Room, wiki ya 4 ankuja. Jamaa muuliza, tupe habari, mbona leo umekuja? Akamwambia niacheni, hata nikivaa shati vifungo funga ndani ya gari. Yaani ule moto ulio kule nyumbani, hata ule muda wa kusema malize kufunga shati pia atachelewa, pressure. Asa mimi hutoka. Kwa hiyo yale mlikuwa mkiyazungumza nimeyaona kwa macho yangu. Vijana si watishi, twazungumzia hali na waqi, mambo vile yalivyo, lakini si kawaida kwamba wanawake wote wako hivyo. Kwa hivyo leo matatizo ya wanaume wengi wanalia kuwa wake zao hawatii amri zao. Usiende mke wangu mahali fulani, nitakwenda. Mke wangu usifanye jambo fulani, tena sio katika maasi, jambo la kheri, yani wamkataza asifanye baya, wamwamrisha afanye mazuri. Unalomwamrisha yeye halifanyi, unalomkataza yeye ndio alifanya, tena kwa kichwa chake na mdomo. Jamani sikilizeni, kuzungumza inachukua sehemu kubwa katika kujenga maisha ya wanandoa. Wengi katika, nisemeje, wake zetu ama wanawake wetu, wake zetu, kina mama kwa ujumla, wengi wao kuzungumza hawajui. Haya si yangu wanawake, nisikilizeni, wanaume ndio hushtakia hayo kwamba wanawake hawajui kuzungumza. Atazungumza neno yeye atalifanya la kawaida, shekhe, limepasua moyo wako mara 10. Yeye kwake ni jambo la kawaida tu. Aidha ukaingia nyumbani mkeo hayupo, ghafla ameingia, assalamu alaykum wake fulani, kwanza nataka kuangalia, wa alaykum salam, haya niambie. Kwani ile kuambia mimi nitakuambia ni nani? Si mimi nimekuwa mkuu tu. Lakini kuonyesha kwamba yeye jasiri, kakaa na subiri utakalo nizungumza kupe jawabu yako. Haya niambie. Alikuwa nakuuliza tu utoka wapi? Natoka Splendid. Nakuuliza tu mke wangu utoka wapi? Nitakutafuta waume. Sasa yamekujaje? Utaniulizaje hivyo? Yani shuf, alikuwa weza kusema tu natoka kwa shangazi yangu, natoka sokoni. Just simple, na mambo yakaisha. Yalikujaje haya natoka kutafuta wanaume? Upotofu wa ulimi, wa maneno. Sasa hapo ameshakuumiza hivi, yani kuna na wengine badala yangu mimi, utajua wewe hapo. Nitajua mimi, utajiju. Yani wakupa mshindo mmoja mmoja maneno kukuumiza roho yako. Sasa kuna baadhi ya wanaume wengine hawawezi hayo mambo shekhe. Ndio pale utasikia kofi Konde, ngumi, talaka. Kuna wengine kama kina fulani na wajua, basi watavumilia. Hata vaa shati lake maskini na machozi, utamuona msikitini shekhe, utafikiri jamaa kageuka leo kawa mcha Mungu sana, kumbe shekhe dhiki za mke wake aleta tasbihi hapa, yani hana la kufanya, hana la kufanya. Wallahi ndugu zangu au dada zangu kwa ujumla, kuna wanaume walia, na kulia kwa wanaume kama tulivyosema mwanzo ni mashtaka, sio lazima alie machozi, lakini wanalia kwa sababu nyumba moto. Wanawake hawataki kutii amri za waume zao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoyazungumza ni kuwa mwanamke mwema ni yule ukimtazama wewe utafurahi, utafurahi kwa madhari yake, utafurahi kwa roho yake jinsi ilivyo nzuri njema. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Vilio ni vingi, mashtaka ni mengi, na khutba ya Ijumaa ni nusu saa. Hatuwezi kuyazungumza yote tukamaliza vilio vyote vya wanaume, lakini nitakuzungumza maneno kwa ufupi nipate kufahamika kuwa mashtaka ya wanaume ni kwa sababu wamekosa haki zao. Wajibu wa wanawake ni kuwapa wanaume haki zao. Wanawake wakiacha kufanya yao ya wajibu, wakajiweka sawa viwiliwili vyao, wakawa na akhlaq njema, wakatii amri za waume zao, basi mujue hapo washawapa waume haki zao. Mume ataka nini jamani? Yeye ndiye anayekwenda mbio kukutafutia mahali wewe uishi, akulipie kodi labda nyumba ama akujengee. Yeye ndiye anayekwenda mbio ili upate riziki yako ya usubuhi mpaka jioni. Yeye ndiye anayekufanya wewe hata hilo pambo latoka kwa mwanamume, ndiye anayekukunulia kwa kiasi cha uwezo alionao. Yeye hataki chochote kwako isipokuwa umuhifadhie wewe nafsi yako na watoto wake na nyumba yake. Na baadhi ya wanawake wamepata ushauri mbovu ambao uliwahi kuzunguka hata kwa baadhi ya mashaikh, wakawa wanazungumza, wajua mwanamke hana lazima ya kukupikia bwana, ile ni hisani tu. Maneno ya kipuzi shekhe, ile ni hisani tu akufanyia bwana, yeye haki yake ni ile kitandani tu, lakini kukupikia, kukufulia. Na baadhi ya wanaume wakawa na kariri shekhe, wakafura vichwa wanawake. Mmoja katika hukuku rajul ni mwanamke amtumikie mumewe, na hii imerithiwa toka wazee na mababu. Na kuna mambo mengine sio lazima utafute aya ikutajie kabisa, lakini mwanamke akiwa ndani ya nyumba, kazi za nyumba ni zake. Yeye asafishe nyumba, yeye apike chakula, yeye aangalie watoto, mambo yote ya nyumbani. Zaidi ya hapo, tumejikaza na kujikakamua, tukawawekea na wafanyakazi ndani ya majumba, tukawalipa na pesa wafanyakazi. Hata lile jukumu ambalo sitaki mfanyikazi alifanye, hulifanya mfanyikazi. Wanaume wangapi leo walalamika ndani ya majumba kwamba wafanyakazi ndio wanawahudumia, wanawahudumia wao, wanawahudumia watoto wao, wanawahudumia mpaka kumwekea maji chooni. Wangapi wanalalamika wanaume? Alafu mnarudi mnazungumza ya kwamba yale yote tuwafanyie ni hisani. Hisani gani mwafanya? Hisani gani mwafanya wakati nimewafanyia kila kitu? Wacha nigeuke leo nizungumze kwa lugha ya wanaume. Mimi ni mwanamume, wallahi hamuna hisani yoyote kama ni mpaka mfanyakazi. Watoto wangu leo wafundishwa nyimbo za kaya na mfanyakazi wa Kikristo ndani ya nyumba yao mwanamke anasema la ilaha illa Allah, alafu mnasema haki. Yani mimi nitoke nifanye kazi, nitoke na kijasho, nikusanye pesa, nikulishe, nikuvishe, nikulipie nyumba, nikununulie nguo, nikununulie watoto nyumbani, makochi, TV, carpet, kila kitu nifanye, na nikija nyumbani mimi ya kwako wewe ni hisani. Niingie mimi jikoni, mpike mimi, niweke mimi, wewe ukae, nikulishe. Baada ya hapo nini? Tugeuze mambo basi. Wanaume washtaki. Wallahi kuna baadhi ya wanawake ni maafrit ndani ya majumba. Mungu awaongoze, semeni amin. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid.